Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tiba zetu asili zetu, ndugu zangu katika imani, ikiwa sahihi nimeingia kwenye msitu mzima na lengo na madhumuni ni kufundisha ama kutafuta miti ambayo kwamba niko nayo kazi, lakini katika pilika pilika mbele yetu tumepata mti ambao kwamba ni mti wa maajabu. Nadhani wengi wenu mti huu mnaujua sana tena sana. Mti huu uko na majina takriban matatu. La kwanza ni kivumbani, la pili ni mwinula, la tatu mpiga nuksi, la nne mwondoa shaka. Mti huu yule ambaye kwamba anafanya tiba bila ya kuweka mti huu ni sawa na mtu ambaye kwamba anatumia simu bila pattern ama password. Mti huu ndugu zangu katika imani una kazi nyingi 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 tena nyingi, mbele ya nyingi, juu ya nyingi, chini ya nyingi, huku nyingi sana ndugu zangu katika imani. Mti huu endapo utapata mgonjwa ambaye kwamba na marohani waliolala, moja kwa moja marohani wake watainuka. Utapata mgonjwa ambaye kwamba amesihiriwa, yuko kitandani hawezi, ametumia kila dawa na kupatia njia. Chukua majani ya mti wa kivumbasi ama kivumbani ama mwinula, jaza ndoo ya maji, eka yai moja. Baada ya hapo utamwambia mti huu, ewe mwinula, mimi niko chini sahihi, niinue. Ewe mpiga nuksi, kuna nuksi mbele yetu, ipige. Ewe kivumbani, vumba na mtu huyu. Baada ya hapo utamwegesha ule mgonjwa, utamwegesha vizuri insha Allah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo mgonjwa atapoa. Nimekwambia mtibaba ambaye kwamba anatumia tiba ya miti shamba bila ya mti huu, ndugu zangu katika imani, huyo ni mtu ambaye kwamba anatumia simu bila password. Huyu ndio kila kitu. Hii ndio tiba. Lengo na madhumuni ni kufanikisha ama kutatua matatizo ambayo kwamba yametusabihi, ambayo kwamba yako na sisi kwenye mwili yetu. Lakini cha kuzingatia zaidi, endapo utakuja kwenye mti huu wa kivumbani, njoo na sadaka ya mchele, sana sana mchele, robo ya mchele. Kama ushakosa mchele, nunua udi zile kubwa, utaweka chini moja pale kwenye shina lake, hapa kwenye shina lake. Baada ya hapo utaongea mambo yako yote. Baada ya hapo utachukua marashi, marashi ndio haya hapa, utamwagia mwagia huu mti wote wa kivumbasi ama kivumbani ama mwinula. Insha Allah, nimekwambia kwamba usikubali kuingia nyumba za watu bila hodi, utakuja kuumia. Piga hodi mara tatu, alafu uongeleshe, kwa sababu kila mti una mahudamu wake. Insha Allah, kuwa sambamba na mimi katika miti shamba na tiba zetu asili zetu za miti shamba. Insha Allah, pigo zima, piga nuksi, toa balaa na kivumbasi ama mwinula. Tiba zetu asili zetu.